Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, ninamtukuza sana Roho Mtakatifu, ametupa tena neema na tumeona upendeleo wa ajabu sana. Nichukue nafasi hii kukualika sana katika maombi haya makubwa yaliyobeba siri ya saa 9. Na hapa Mungu anahitaji kufanya jambo kubwa sana. Prophet Thadeo anaongea na wewe hapa. Nichukue nafasi sana, mwalike ndugu yako, jamaa na rafiki, tuweze kushare pamoja katika maombi ya mchana. Siri ya maombi ya mchana ni saa 9. Maombi ya mchana saa 9. Maombi ya mchana saa 9. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa nguvu zako na utukufu wako. Umekuwa Mungu mwema na tumeona fadhili zako na tumeona ukuu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi. Tuhudumie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale ulipo na unaponifuatilia kupitia channel ya Prophet EM. Thadeo, na Yesu amenipa ujumbe mkubwa sana ili kuifunua siri ya saa 9. Siri ya saa 9. Naweza kuchukua kwa copy linki na ukashare kwa rafiki zako na ukauona mkono wa Mungu ukitenda kazi kwa namna ya ajabu, na ukaona neema kubwa na ukaona nguvu kubwa ya ajabu sana. Na wakati mtu anaposikia sauti hii, hasa anapofunguliwa, uwe na uhakika kwamba mkono wa Mungu pia unaenda kumsaidia na ataona baraka na mkono wa Mungu utaendelea kumsaidia, na pia atakushukuru kwa sababu kumbuka, ndipo kulikobeba neema kubwa sana ya ukombozi wa ajabu. Nataka nikwambie siri ya maombi ya saa 9. Na hapa ndipo pamebeba saa 9 imebeba nguvu kubwa sana. Saa 9. Biblia inaeleza ilipofika saa 9 Yesu ndipo alipokata roho. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 34 mpaka mstari ule wa 37. Biblia inasema mstari wa 34, Marko 15. 34 anasema ilipofika saa 9 Yesu akalia kwa sauti kuu, Eloi, Eloi lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadhi ya watu waliokuwa wamesimama karibu waliposikia maneno hayo walisema, mnamsikia anamuita. Sasa alipofika saa 9 Yesu akalia kwa sauti kuu na akakata roho. Maana yake saa 9 imebeba neema. Saa 9 imebeba ukombozi. Ukizoea kuyaomba maombi haya kila saa 9, maombi ya mchana kila saa 9, utaona ukombozi mkubwa sana. Saa 9 imebeba ukombozi wa ajabu sana. Na hapo unaweza kuona kwa nini Yesu alikata roho saa 9 na kwa nini asingekata roho muda wowote. Kwa nini? Kwa hiyo unapoisikia kwa nini, maana yake saa 9 ndio imebeba ukombozi mkubwa sana. Kwa hiyo ukijua hii saa 9 imebeba ukombozi mkubwa sana, kwa sababu saa 9 ndio imebeba majibu makubwa sana. Biblia inazungumza sana juu ya saa 9, inazungumza sana juu ya saa 9, inazungumza sana juu ya saa 9. Yaani fuatilia maandiko mengi na utaona inasema nini juu ya saa 9. Kama Yesu alikata roho saa 9, maana saa 9 yako ya ukombozi ndio hii. Glory to Jesus. Saa 9 yako ya ukombozi ndio hii. Ndio hii, ndio hii. Ikumbukwe Petro na Yohana walimuinua kiwete saa 9. Walimuinua kiwete saa 9. Saa 9 ni yani namba 9, saa 9 imebeba ukombozi. Ukombozi mkubwa sana. Kama Yesu alikata roho saa 9, maanake saa 9 imebeba ukombozi. Naomba Mungu alete ukombozi kwenye maisha yako. Ukombozi wa afya, ukombozi wa uchumi, ukombozi wa ofisi yako, ukombozi wa uzao wako. Naomba Mungu afanye kitu Afanye kitu hii saa 9, afanye kitu. Kwa hiyo ukijiunganisha na ile saa 9, saa 9 imebeba ukombozi mkubwa sana. Saa 9. Yaani fuatilia maandiko mengi yanayozungumza saa 9. Ilipofika saa 9. Umeelewa? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na kuanzia mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda kusali saa ya kusali saa 9. Umeona? Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri ili aombe sadaka. Umeona? Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 5 akasema, akawaambia angalia, akitarajia kupata kwao, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vyote vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Unaweza kuona? Unaweza kuona maana yake kuinuliwa kulikuwa saa 9. Umeona? Kuinuliwa kulikuwa saa 9. Yaani uweze kuona Petro na Yohana wanakutana na hii neema. Wanakutana na neema ya saa ngapi? Wanakutana na neema ya saa 9. Unaweza kuona Hii ni siri kubwa sana. Kiwete anainuka, lakini saa ngapi? Saa 9. Anainuka saa 9. Yaani ile saa 9, maana saa 9 imebeba nguvu ya ukombozi. Umeelewa? Saa 9 imebeba nini? Imebeba nguvu ya nini? Nguvu ya ukombozi. Umeelewa? Anaanza kusimama, anaanza kusimama yule kiwete ambaye kiwete hajaweza kutembea toka tumboni mwa mama yake. Just imagine ile saa 9 yule kiwete alifanyaje? Yule saa 9 aliinuka. Yule saa 9 kiwete alisimama. Yule saa 9 kiwete alianza kutembea. Yule saa 9 kiwete alianza kutembea. Saa 9, saa 9. Ninakuunganisha na upako wa saa 9. Oh my Jesus glory. Nakuunganisha na upako wa saa 9. Saa 9 ilitembeza kiwete. Saa 9 kiwete akatembea. Upako wa saa 9. Saa 9 imebeba majibu. Saa 9 imebeba ukombozi. Saa 9 imebeba kuinuliwa kwa mtu. Kiwete yule akainuka. Kiwete akainuka. Kiwete akainuka. Saa 9 ya muujiza wako. Unaona? Saa 9 imebeba muujiza wako. Kiwete aliinuka saa 9. Ni saa ile ile. Ni saa ile ile. Saa ile ile ambayo Yesu anakata roho. Unaona? Yesu anakata roho, maana yake anapokata roho na ndiyo ilikuwa imebeba ukombozi. Ni saa 9 Yesu anakata roho. Unaweza kuona ni nini kiko hapa? Ni kwa sababu ndani yake ni saa iliyobeba ukombozi. Saa 9 yote imebeba ukombozi. Kwa hiyo jifunze, inapofika saa 9, oh my Jesus, Inapofika saa 9, yani jitahidi kila inapofika saa 9, piga magoti, mwambie Mungu, hii ni saa ya ukombozi. Kwa hiyo omba kila siku saa 9. Unaona? Omba kila siku saa 9, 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 kila siku saa 9. Utaona. Hili ni lango la saa 9, ni lango la ukombozi. Yaani saa 9 ni lango la nini? Ni lango la ukombozi. Ni lango lililobeba neema kubwa ya ukombozi. Saa ngapi? Saa 9. Oh, hallelujah, glory. Inapofika mchana sasa, chukua hatua hii. Chukua hatua hii inapofika majira ya mchana. Inapofika majira ya mchana, inapofika majira ya mchana, tenga saa la utulivu. Lakini ukatenga saa la utulivu, ukaanza kuomba, ukasema najiunganisha na saa 9 yangu ya ukombozi, najiunganisha na saa 9 yangu ya kuinuliwa, najiunganisha na saa 9 yangu, jiunganishe na neema ya msalaba, kwa sababu hapo ndipo kumebeba ukombozi. Jiunganishe na neema ya msalaba, mwambie Mungu najiunganisha na neema ya msalaba saa 9. Ona kama kiwete aliinuka saa 9. Oh, kama kiwete aliinuka saa 9, unashindwaje wewe kuinuka? Unashindwaje wewe kuinuka? Mwambie Mungu, hii biashara yangu saa 9 inyanyuke. Haleluya. Wewe ulipigwa msalabani kwa ajili yangu, umepigwa msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Umepigwa msalabani kwa ajili ya neema iliyo ndani yangu. Yesu Kristo, naibeba nguvu ya msalaba ya saa 9, ile saa ambayo ulikata roho. Natamani iwe ni saa yangu ya saa 9. Ujue nini watu hawaelewi siri? Hebu anza kujiuliza siri moja. Kwa nini mwanamke anabeba mimba miezi 9? Namba 9 ni namba ya ukamilifu. Ndio maana hata wewe unayenisikiliza umezaliwa mwezi wa ngapi? Wa 9. Unaona? Umezaliwa mwezi wa ngapi? Umezaliwa saa 9. Unaona kama wewe umezaliwa mwezi wa 9, maana yake namba 9 ni namba ya ukamilifu. Glory to Jesus. Natamani nikuunganishe na saa 9 yako ya kuinuliwa, saa 9 yako ya utajiri, saa 9 yako ya kupiga hatua, saa 9 yako ya kuinuliwa, saa 9 yako ya kupanda viwango, saa 9 yako ya kuinuka, saa 9 yako ya kufanikiwa. Rika baba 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 baba, popote ulipo, ile popote ulipo, uwe ofisini, uwe sehemu gani, nifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, oh, ninajiunganisha na saa 9 yangu, najiunganisha na saa 9 yangu, najiunganisha na saa 9 ya ukombozi, najiunganisha na saa 9 ya neema, najiunganisha na saa 9 ya kuinuliwa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Yule kiwete aliinuka saa 9 kwa upako wa Petro na Yohana. Baba, najiunganisha na mimi, saa 9 yangu imefika. Oh, anza kutamka, saa 9 yangu imefika, saa 9 yangu imefika, saa 9 yangu ya kuinuliwa imefika, saa 9 yangu ya kupiga hatua imefika, saa 9 yangu ya kunyanyuka imefika. Hemu anza kutamka, hemu anza kutamka, saa 9 yangu ya uponyaji imefika. Yesu, saa 9 yangu ya kuinuliwa imefika, saa 9 yangu ya kupandishwa cheo imefika, saa 9 yangu ya kuinuliwa imefika. Rosha kababa sekerebo shandarabo kuriabasika mandarababa sikarobo shenderere roshe kebababa santarabababa rokoria masikanderebo shikarababa rikatere senterere shokororo rotoro shandarababa sekerere. Saa 9 yangu imefika. Rika mamando robo shika. Saa 9 ya msaada imefika. Saa 9 ya kuinuliwa imefika. Saa 9 ya kupanda viwango imefika. Saa 9 ya kuinuliwa imefika. Saa 9 ya kwenda kiwango imefika. Saa 9 ya kunyanyuka imefika. Piga kelele, anza kuomba. Shika baba baba rekere shentere bobo rantarababa sokoro shikarababa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Itie damu ya Yesu ya saa 9, itie damu ya Yesu ya saa 9, itie damu ya Yesu ya saa 9 katika jina la Yesu. Naita damu ya Yesu ya saa 9, saa 9 ya kuinuliwa, saa 9 ya kunyanyuka, saa 9 ya kuinuka, saa 9 ya kunyanyuliwa, saa 9 ya kunyanyua viwete, saa 9 ya kunyanyua viwete. Shika baba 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 rantarababa sekerere roshandarababa sekere rantarababa sikarabobo shika ratatatatata shika baba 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 reterere sheterere rikatarara shikaraba ratatatatata. Ninaifungua saa 9 yako, ninaifungua saa 9 yako, ninaifungua saa 9 yako, ninaifungua saa 9 yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifungua saa 9 yako, ninaifungua saa 9 yako in the mighty name of Jesus. Shika baba baba baba. Yes, yes, yes. Omba, omba, omba. Kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinafunguka. Saa hii naona upako, naona upako. Yes, naona upako, naona upako, naona upako, naona upako, naona upako, naomba, naona upako. Rakakashata rabababa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rika baba sekerere rantarababa shikarabobo retetetetetete. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaona vitu vinafunguka. Saa 9 hii kuna mtu anapona. Saa 9 hii kuna mtu anabarikiwa. Saa 9 hii kuna mtu anaenda viwango. Saa 9 hii Kuna mtu ananyanyuka. Saa 9 hii kuna kiwete ananyanyuka. Saa 9 hii naona mama unainuliwa. Saa 9 hii naona unainuka. Saa 9 hii naona unapiga hatua. Saa 9 hii naona unaenda viwango vingine. Naona unaenda viwango vingine. Saa 9 hii naona unanyanyuka. In the mighty name of Jesus Christ. Anza kujiunganisha, mwambie Bwana anapokea upako wa saa 9. Saa 9 yangu ya kuinuliwa. Comment andika saa 9 yangu ya kubarikiwa, saa 9 yangu ya ukombozi, saa 9 yangu ya kuinuka, saa 9 yangu ya kupiga hatua, saa 9 yangu ya kufungua hatima yangu, saa 9 ya ukombozi wa biashara yangu, saa 9 ya ukombozi wa ndoa, saa 9 ya ukombozi wa kazi, saa 9 ya ukombozi wa hatima za watoto wako, saa 9 ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mbingu zikuinue katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, sema amen. Urudia rudia risali zima, risali zima, risali zima hili lote. Lirudie la saa 9, lirudie la saa 9. Jiunganishe na saa 9 yako, utaona baraka nyingi sana. Lakini copy link, share kwa watu wengi zaidi waweze kusikia neema ya Kristo. Mtu atakushukuru sana kwamba nakushukuru sana kuunganisha na maombi ya saa 9, nimefunguliwa, nilikuwa naumwa, sasa nimepona, mambo yangu yalikuwa yaani sasa yameinuka, ndoa yangu imerudi, hatima yangu imerudi, familia yangu imerudi. Utaona baraka nyingi sana kwa Bwana. Lakini pia kumbuka kujiunganisha na sadaka yako kupitia namba hizo. Mwambie Mungu, najiunganisha, saa 9 yangu imefunguliwa, saa 9 yangu ya ukombozi. Utaona baraka nyingi sana. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo, endelea kufuatilia moja kwa moja, usiache kushare, kusubscribe na comment. Shalom, shalom, shalom.